Karibu sana mtazamaji wa Bio Media, channel pekee ambayo inakusogezea taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Sasa bwana Mange ametoboa siri, msiwe mnapokea msaada kutoka kwa Diamond Platnumz, anafanya makafara yatawakuta, shauri yenu. Hichi ndicho ambacho mwanadada Mange Kimambi, huyu dada wa taifa, amekitoboa. Sasa umesubscribe? Kama bado, gusa alama ya kengele, alafu pia ifuatilie Bio Media kwa karibu zaidi tukusanue. Kama ambavyo tunajua ni kwenye harakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani, iko misaada mbalimbali ambayo ilitolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, ikiwa inaenda ama inaelekezwa kwa watoto yatima, watu wasiojiweza na mambo kama hayo. Sasa mwanadada bwana Mange Kimambi, dada wa taifa huyu, amewashauri wa Tanzania na watu wa karibu na Diamond Platnumz kwamba wasio wanapokea hii misaada ambayo inatoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media. Kwa sababu gani? Ni kupitia Mange Kimambi hapo ameweza kuandika mwanadada Mange kwamba Diamond huwa anatoa misaada kila mwaka, jambo ambalo amedai Mange kuwa anafanya makafara yake ili azidi kuwa na umaarufu, kujipatia pesa. Lakini zaidi sana hii imetokana na siku ya jana Diamond Platnumz kutoa misaada ya vitu mbalimbali kwa watu wasiojiweza, watoto yatima. Ametoa vitu gani? Ametoa nguo, ametoa vyakula, lakini pia ametoa pesa. Hii ilikuwa ni kuonesha namna gani anawajali, lakini pia anawathamini kuelekea sikukuu ya Idi. Wapo mashabiki mbalimbali ambao walimpongeza na kusema kwamba Mange sio wa kusikilizwa, anamchafua tu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ukweli ni kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wenye huruma sana na upendo mkubwa kutokana na misaada ambayo aliitoa. Sasa hii misaada haimaanishi kwamba anatoa makafara, maana kutoa ni moyo lakini sio utajiri. Lakini Mange bwana yeye haelewi. So kuna mashabiki ambao wamezungumza kwamba Mange mpuuzieni, amwache Diamond maana kila siku amezoea kumuongelea mabaya bwana mkubwa tu. Lakini pia wapo mashabiki ambao wameungana na Mange. Kama ambavyo tunajua kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani, lakini pia hauwezi ukakubaliwa na wote ukakataliwa na wote. Wako mashabiki mbalimbali ambao wameungana pamoja na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, na kusema kuwa ni kweli Diamond Platnumz ni mshirikina, maana amekuwa akilalamikiwa sana na wasanii wenzake kuwa anaiba nyota zao na mambo kama hayo. So kama alichosema Mange ni ukweli mtupu, na kuongeza kuwa wako baadhi ambao kwa mwaka jana pia kumbe bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kutoa pia misaada mbalimbali ya vyakula, nguo pamoja na fedha. Lakini wako watu ambao walirudi kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba wale ambao walitumia vitu vilivyotoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, vile vitu bwana viliwadhuru. So kila mtu anaongea lake kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kutoa misaada kwa wale ambao hawajiwezi. Wengi wakizungumza kwamba ni jambo zuri, amefanya vizuri kwa sababu ni msanii pekee ambaye ana moyo kama huo wa kutoa na mambo kama hayo. So wengi wamempongeza na kusema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumuongezea kwa sababu ana moyo mzuri wa kutoa. Lakini pia wengi wamekanusha na kuzungumza ni kwamba bwana mkubwa anatumia ushirikina, kwa sababu kuna watu walizungumza kwamba vitu vyake viliwadhuru mwaka uliopita. Lakini sio Diamond tu peke yake, hata mama yake, Mama Dangote, Mama Nasibu, alitoa mkono wa Idi na kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, chakula, mavazi, lakini pia alitoa fedha. Hii yote ilikuwa ni kuonyesha upendo, lakini pia kumsupport mtoto wake Diamond Platnumz. So mwanadada Mange Kimambi amezungumza hivyo kwamba si Diamond tu, hata Mama Nasibu pia mumuogope, kwa sababu na yeye kuna mkono aliutia pale, ni kama mkono wa Idi, lakini pia wanasapotiana yeye pamoja na mtoto wake. So watu wazuri wanatoa makafara, muwaogope. Hiko ndicho ambacho ameweza kukiandika mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi. Hapo ameweza kuzungumza hayo kwamba misaada ambayo inatoka kwa Mama Dangote muiogope, kwani Mama Dangote pia anafanya hivyo kwa kumsapoti mtoto wake Diamond kwa ajili ya kutoa makafara. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, moja kwa moja mwanadada Mange Kimambi ameidhinisha kwamba ni nguvu za kishirikina anatumia, lakini pia anafanya hivyo kwa ajili ya kutoa Makafara mbalimbali. So watu wasio wanapokea misaada yake, lakini kwa mashabiki mbalimbali hili wengine wameweza kulipokea kwa upande wa pili kwamba hapana, sio kweli. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana moyo wa huruma, lakini pia ana moyo wa kutoa na kusaidia. So Mungu aweze kumzidishia pale ambako ametoa. Lakini wako ambao wameungana na mwanadada Mange Kimambi na kuzungumza kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz ni mshirikina, anatumia nguvu za giza. Wewe una lipi la kuzungumza kama mwanafamilia wa Bio Media? Basi tutakuwa unatuambia hapa, ni kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz ni nguvu za giza anatumia, hata misaada ambayo anatoa kwa wale ambao hawajiwezi, watoto yatima, ikiwepo vyakula, mavazi pamoja na chakula na fedha, ni makafara anatoa kweli ama ni moyo tu alioko nao bwana mkubwa wa kutoa? Utakuwa unatuambia hapa. Lakini kwa kile ambacho pia mama Nasibu amekifanya, ikiwa ni kutia mkono wa Aidi, pia kwa upande wako umelichukuliaje? Ni kweli anamsapoti mwanae ama mambo yamekaje kwa upande wako? Basi utakuwa unatushirikisha kupitia Bio Media na sisi tutakuwa tunapitia vyema kabisa ujumbe wa kwako. Hii ni Bio Media, tufuatilie pia Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwa ukaribu zaidi ili kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambako tunakuwa tumeziweka ni kwa ajili yako, usisahau.